SADC. Mjomba.
Wewe ili swali la nne umejibuje?
Swali la nne.
Eh.
Nini sabati au maarifa ya sayansi? Lini timu ya taifa asipoweza hela?
We hatutaki. Hiyo Yanga inapofungwa kila siku.
Timu ya taifa kila siku tunashinda, hata kombe la AFCON tumerudi nalo.
Sijakuelewa unasemaje?
Ushaelewa?
Mkude, uchaguzi unakuja sasa. Umejipangaje?
Kikubwa mimi nachofikiria kudili na viongozi wanaoleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Aha.
Kiongozi ambaye hatufai ndio wa kumuondoa. Kampeni inakuja, sio muda wa kucheka cheka. Tunataka maendeleo ya nchi sasa hivi.
Sasa kiongozi ambaye hatufai ni yupi?
Kina Monike, wewe unaona kuna maendeleo gani wanaoyaleta?
Sasa Amunike kwani kiongozi wa serikali?
Okwi.
Okay, kiongozi wa serikali?
Kumbe Okwi nani na basi elewe.
M Mwanza.
Baba
Nipo kwenye mageresheni Bwakila, nitakukolu.
wewe upo kwenye manchi ya watu huko, utaratibu wa nchini huku unaujua?
Aka, kuna utaratibu gani?
Kila Mtanzania anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa. Wewe upo huko unacho?
Ah, sijafanya mpango vipi?
Ndo urudi sasa uje ufuatilie huko.
Hebu niache bwana kufuatilia vipi na mimi Tanzania.
Bila ya kitambulisho tutakuja kukukataa tuseme sio Mtanzania.
We, nani huyu unikata?
Mkude,
Simba aka mshauri wa mheshimiwa kwenye maendeleo.
wewe una ushauri gani wa kumshauri mheshimiwa?
Waluguru kwa ubishi basi unataka ubiishe hapo. Wewe unaona kama flyover tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa. Stani.
Mkude.
Ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nikope milioni 10.
Uliniambia.
Hayo ishatikiwa washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile.
Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu.
Kuhusu mipango.
Hali ya baba yako huko.
Baba.
Babako huko hali mbaya, figo imefeli.
Figo. Ndo asubiria wenza wakope afu anafelifeli mafigo. Kwa hiyo
Unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
sina takiwa ya sasa. Bei gani?
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii nilokopa au ya mchango wa family?
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo olokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani laana ya mzee naiona, lakini bora nipate laana tu.
EFM Tanga.
Baba.
Hawa, wewe kila siku kuamkia huwezi wewe. Au ni kuamkia mimi?
Shikamoo.
Baba. Eh?
Shule inatakiwa hela ya michezo.
Mira michezo. Kivipi?
Michezo ya mwisho wa mwezi si tunalipia?
Yaani kucheza unalipia?
Kipindi cha michezo.
Nyumbani wewe uchezaje?
Nacheza.
Unamlipaga nani hela michezo?
Tumlipe mtu.
Haya, achana michezo ya shule uchezage nyumbani, sawa?
Safili, ukifika muda wa kwenda shule, we macho yanauma. Kwa nini?
Mimi sielewi, kila nikiamka asubuhi macho yanaamka yanauma ya matongo tongo, sioni vizuri.
Sasa taarifa zako ninazo.
Kwamba nauma macho yanauma sana au
Wewe ikifika jioni unaendaga hapo jirani kwa mafundi geti wanaochomelea hao. Unakodolea macho ili macho yaume makusudi, si ndio?
weka kukwambia nani?
Taarifa zako nishazipata.
Afu masuala ya kufuatiliana mimi sitaki. Kila mtu ana mbinu zake.
Nini?
Kichwa
Kichwa kimefanya nini?
kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba.
Sasa usome dua tu alafu upumzike.
Alafu ninywe maji.
Soma dua alafu pumzika.
Kwani leo chungu cha ngapi?
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata.
80.